Naam, basi kwingineko, maandalizi yanaendelea kuhusu kuachiliwa kwa Stephen Munyakho, mwanamume Mkenya aliyekabiliwa na hukumu ya kunyongwa nchini Saudi Arabia kufuatia kulipwa kwa shilingi milioni 129 zilizohitajika ili aachiliwe huru na kusamehewa kunyongwa. Akizungumza hivi leo hapa jijini Nairobi, kamati ya kampeni ya kumrejesha Stephen humu nchini na familia yake waliashiria kwamba huenda Munyakho akarejea humu nchini baada ya kukamilika kwa mwezi huu wa Ramadan.
And especially in those early days when he could call at 4 a.m., and say, "Leo tumeamka kwa giza."
Imekuwa miaka 14 ya huzuni isiyo na kifani kwa Dorothy Kweyu kusubiri kumwona mwanawe Stephen Munyakho.
Leo tumeamka kwa giza meant one of us has been executed. And that was difficult, knowing that one day the giza might be on him and I may never see my child again.
Tangazo kwamba shirikisho la Waislamu duniani lililipa shilingi milioni 129 zilizohitajika ili kumwondolea Munyakho hukumu ya kifo nchini Saudi Arabia lilikuwa afueni kwa Dorothy na familia yake.
Seeing where we have come from, I cannot complain because kuna nuru gizani.
I think one thing first to just thank you for walking the journey with us, yeah?
Munyakho alipatikana na hatia ya kuua bila kukusudia na kuhukumiwa kifungo cha miaka 5 gerezani mwaka 2012 kufuatia zogo lililosababisha kifo cha mwenzake kutoka Yemen mwezi Aprili mwaka 2011. Hata hivyo, familia ya mwathiriwa iliwasilisha rufaa ambapo hukumu hiyo ilibadilishwa na kuwa kunyongwa mwaka 2014. Kufuatia kulipwa kwa pesa hizo, Munyakho alipata uhuru wake kamili, ila anaendelea kuzuiliwa katika gereza la Dhahban jijini Jeddah, Saudi Arabia.
But the process of release takes time. There is processing of papers, as with even Kenya's prisons. And I get the sense that this Ramadan period might perhaps be contributing to the delay. So we don't know exactly when he will be back, but we've been assured that the release is being processed.
We'll get to celebrate him when he's back. But I think beyond that, there's a lot more in terms of just rebuilding and reintegrating with the family, with the community.
Joseph Wahungu, Dira ya Magwiji.